Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maendeleo kidogo, huwezi kusema kuwa kuna mwamko, lakini angalau unaona wachezaji wengi wengi wanajitokeza, lakini bado kwa serikali yetu bado hawajajua gofu ni nini na hawajaamua kusapoti gofu, kwa sababu sisi ni wachezaji. Kama mimi niko national team na wakilisha nchi yangu nikiwa nje ya nchi. Kama juzi mwezi wa 10 tulikuwa Ghana kwenye All Africa, Tanzania imeshika nafasi ya pili, lakini hatujaona lolote lile kwa nchi yetu, kama hata waziri wa michezo kuzungumzia hicho kitu hata bungeni hakuna. Wanazungumzia tu michezo mingine wanaoipenda wao. Kwa hiyo gofu bado hawajaona nini umuhimu wake. We imagine nchi 19 tukawa nafasi ya pili, Tanzania nyuma ya South Africa, bado hawajui umuhimu wake. Hata ukiomba sponsor tu support hamna. Kwa hiyo huwezi kusema kuwa kuna mwamko bado.
Na unatoa wito gani kwa wakina mama?
Wito kwa wakina mama, habari za kukaa nyumbani, kupiga umbea, kusutana, waache, waje wacheze gofu. Ukicheza gofu kwanza unaimarisha afya yako, pili utashindana, tatu unaweza ukapata nafasi yoyote ile kwenye gofu ukawa ni mtu fulani, kwa sababu kwenye gofu unakutana na watu wengi tofauti tofauti, mnabadilishana mawazo kwenye biashara zenu za kawaida mnafanya, unakutana na watu wengine huko, unapata ni wateja wako pia. Kwa hiyo watu waje watu join, wasiangalie tu wakae nyumbani au wakae waangalie tu football kwenye TV, ile ni unakaa tu unaangalia. Lakini gofu unaweza ukaingia ukatembea huku unaangalia wanavyocheza, tayari ni mazoezi umeshafanya.
Kwa majina naitwa Angel Eaton, ni mchezaji wa taifa wa mchezo wa golf hapa Lugalo na pia kwa Tanzania nzima. Mchezo wa golf kwa kweli ni mzuri, lakini una changamoto nyingi sana. Na changamoto zetu sisi wachezaji kama wachezaji tunapozipata ni kwenye udhamini kwa kweli. Na kitu kingine ambacho kinatuumiza sana kama wachezaji, tunaumia sana kwenye serikali. Serikali yani haifuatilii kabisa huu mchezo. Mawaziri, serikali yenyewe, kwa kweli tunaumia sana kama sisi wachezaji, kwa sababu tunapoenda tunaenda nchi za watu wengine. Kwa kweli Tanzania inafanya vizuri sana upande wa golf, lakini ukiangalia serikali haifuatilii. Na japo watu wanaamini wanasema kwamba golf ni mchezo wa kitajiri, lakini hapana. Mchezo wa golf ni wa kila mtu, mtu maskini, mtu tajiri, mtu wa hali ya kawaida anaweza kuucheza. Kwa hiyo tutoe ile imani ya kusema kwamba mchezo wa golf ni kwa ajili ya watu matajiri tu, hapana.
Mashindano ya leo umeonaje?
Mashindano ya leo kwa kweli ni mazuri, tunawashukuru sponsors, Mwananchi, The Citizen na wengineo ambao wamejitokeza, na pia kwa wale wachezaji wote ambao wamekuja kucheza. Mashindano ni mazuri kwa kweli.
Unatoa wito gani kwa wakina dada kuhusiana na kujihusisha na mchezo wa golf?
Kwa kweli wito wangu waje kujifunza golf, na hii sio kwa wadada tu, kwa kila mtu anayejisikia kuja kujoin kucheza mchezo huu wa golf anakaribishwa sana.
Mimi naitwa Luteni Samuel Paul Mosha, ni mtu wa IT hapa katika klabu ya golf ya Lugalo. Nimeshiriki mchezo huu wa leo ambao umeandaliwa na kundi la Breakfast. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mwitikio pia ni mzuri. Tunashukuru wachezaji kibao, wachezaji wengi wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki, na tunashukuru pia Mwananchi na kwa ajili ya kusponsor shindano hili ambao wamefanya shindano hili kwa namna moja au nyingine limefanikiwa. Kwa upande wa mchezo, mchezo ulikuwa ni mzuri, wachezaji wote wamecheza vizuri, ingawa kama kawaida lazima kunakuwa na mshindi. Kwa hivyo tunategemea baada ya hapa kutakuwa na washindi kwa ajili ya mchezo huu ambao umeandaliwa maalum kwa siku hii ya leo. Ni dhana tu ambayo watu wengi wamejiwekea, lakini si kweli. Mchezo wa gofu unaweza kuchezwa na mtu yoyote, anaweza kucheza mchezo huu kutokana na jinsi ambavyo Mchezo wenyewe ulivyo. Kwa mfano, jinsi ya kupata vifaa ni rahisi kwa sasa, jinsi ya walimu wa kukufundisha ni wanapatikana kwa wingi, tofauti na zamani ambayo zana watu wengi wanajua kwamba mchezo huu ni mchezo wa watu matajiri tu. Kwa hivyo mimi nawaomba watu wasiogope, waje kujifunza kucheza golf.
Kwa majina naitwa Marianne Mugo, nafanya kazi na Resolution Insurance. Nimeanza kucheza golf kama miaka 4, miaka 5 hivi. Mashindano ya leo imeandaliwa na watu wa Breakfast. Watu wa Breakfast ni group moja kati ya groups zinapochezea uwanja wa Lugalo, na kwa hivyo inajumuisha wachezaji wote wa golf, ya wanachama wa Lugalo Golf Club, kwa sababu natembea kama masaa 4, nafanya kama kilomita 7-8, kwa hivyo kwenye afya inakusaidia. Ingine mchezo ya golf inasaidia kufanya watu kujuana kwa karibu, kwa sababu mkicheza na timu yako mnakuwa pamoja kama masaa 4, masaa 5. Kwa hivyo mnakuja kujua mtu anafanya kazi gani, biashara gani. Kwa hivyo ni inaleta urafiki wa karibu.
Unatoa wito gani kwa kina mama?
Wajihusishe na mchezo huu wa golf. Sio mchezo mgumu, sio vile watu wanafikiria ni wa watu wenye pesa. Kila mtu anaweza shiriki kwenye huyu mchezo wa golf.
Hongera kwa ushindi.
Bwana, nashukuru, nashukuru.
Tuambie umeshinda shindaje?
Ni mchezaji mzuri sana, ana handicap chache kuliko mimi. Mimi ni mtu mzima, yeye bado ni kijana. Lakini leo nimejitahidi kwa kweli, nimecheza vizuri sana. Na nimemshinda kwa mikwaju zaidi ya 10 hivi. Na kilichonisaidia nadhani ni utulivu. Ile kusema kweli leo nimetulia na nimecheza golf nzuri sana ambao ni muda mrefu sijawahi kucheza. Vile vile labda niseme kitu kingine ni bahati kwamba golf amecheza leo 40 amekuwa na wasiwasi na hiyo imenisaidia mimi kushinda.
Okay. Mchezo wa gofu una taswira tofauti.
Ndio.
Kuna watu wanadhani mchezo wa gofu kutokana na mazingira yanapochezwa kwamba ni mchezo wa watu fulani fulani wenye uwezo wa kipato fulani. Je, hiyo kauli
Mimi nadhani hiyo falsafa kwamba mchezo wa gofu ni watu wa matajiri peke yake ni falsafa potofu, ni mawazo potofu, kwa sababu golf ni kama michezo mingine.
yeah.
Na ukiangalia kwa mfano watu alafu ni uchaguzi. Kwa mfano mtu unaweza ukaamua kucheza golf, inakuwa umechagua kama kuendeleza afya yako vile vile. Sasa kuwekeza kwenye afya huwezi kusema kwamba ni ya ghali, kwa sababu ukiugua unatibiwa kwa pesa nyingi zaidi kuliko ambao ungetumia kwenye golf. Kwa mimi nawashauri watu ambao wanadhani kwamba golf ni mchezo wa watu wenye pesa peke yake, si kweli. Kwa sababu hapa tunacheza kwa mfano Lugalo Golf Club. Bahati nzuri ni klabu ya jeshi na ni klabu ambayo inakaribisha watu wengi wa kipato chote. Hapa tunacheza na vijana ambao wanatoka wengine kwenye nyumba ambazo ziko karibu na klabu hapa. Si watu wenye kipato kikubwa. Lakini nadhani ni fikra potofu tu kwamba watu wanaacha kucheza golf wakidhani kwamba ni lazima uwe tajiri ndio ucheze golf.
Yeah, tumeona baadhi ya michezo ikiongeza bidii katika kutanua michezo yao. Kwa mfano rugby unaenda mpaka mashule za msingi zile za kawaida tusema Kayumba. Je, kwenye gofu hapo unafikiria nini kifanyike?
Kwa golf kwa kweli mchezo wote, mathalan mchezo wote bila kuwekeza kwenye vijana, huu ni mchezo wote ambao kama ukuwekeza kwenye vijana mchezo unakufa. Lakini bahati nzuri Tanzania Golf Union nimeona amejitahidi sana. Mathalan Lugalo hapa kuna vijana wengi sana ambao wanacheza golf na wameshashiriki kwenye mashindano mbalimbali. Lakini bila kupata wadhamini najua kwamba inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi nadhani wito wangu ni watu wenye uwezo, kwa mfano kama hivi Mwananchi wamesponsor mashindano ya golf. Ni kitu ambacho kinapaswa kuigwa na wadau wengine, na hasa watu ambao kwenye sekta binafsi. Mchezo wa golf na sekta binafsi ni vitu ambavyo vinashabihiana, kwa sababu wacheza golf wengi ni ma CEOs kwenye mashirika mbalimbali, wafanyabiashara maarufu.
Na ni wale wale ambao ndio wateja wa hizo biashara nyingine. Kwa hiyo unapokuwa umesponsor golf ukapata mwanya wa kutangaza biashara zako, ndio namna ambavyo kila mmoja anaweza akafaidika, wenye biashara wakafaidika na mchezo wa golf ukafaidika. Lakini ombi langu ni moja kwamba naomba wadhamini watilie mkazo zaidi kwenye golf ya watoto, kwa sababu bila kupata watoto kupenda na kujua golf, sisi wazee tukiondoka mchezo utakufa.
Katika historia yako ya kucheza golf, umeshawahi kupiga ile all in one?
Nimewahi kupiga all in one. Sikumbuki ni mwaka gani, lakini miaka kama 5 hivi imepita. Nilipiga all in one, ilikuwa shimo namba 3 hapa Lugalo. Na nakumbuka ilikuwa ni mashimo ya Waitara Trophy. Nikapiga all in one.
Hakukuwa na juju kidogo?
All in one huwa ni bahati. Kwa kweli mtu akikwambia, of course inabidi upige mpira vizuri, lakini kuupiga mpaka ukaingia huwa ni bahati. Inabidi uwe mchezaji mzuri, lakini kupata hole in one ni bahati. Na huwa inatokea mara chache sana.
Nakushukuru sana.
Asante.